Moja kati ya swali kubwa ambalo linaulizwa kwa sasa ni wanauliza, je, matokeo ya kidato cha sita yanatoka lini? Hili ndilo swali kubwa kwa sasa ambalo linaulizwa na watu wengi, wazazi, wanafunzi pamoja na watu mbalimbali. Sasa leo nahitaji nikutajie exactly ni lini matokeo yatatoka. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Katika channel hii tunapeana update mbalimbali za masuala ya masomo, lakini pia tunapeana update za ajira na vitu mbalimbali vinavyohusiana na elimu. Kwa hiyo kama utakuwa interested in update kama hizi usisahau kusubscribe. So kitu cha kwanza ambacho kitakuonesha ni lini matokeo yanatoka, mwaka jana matokeo yametoka Julai 5. It means ni wiki ya kwanza ya mwezi wa saba. Right? Mwaka jana matokeo ya kidato cha sita yametoka Julai 5. Kwa hiyo ndani ya wiki ya kwanza ya mwezi wa saba chochote kinaweza ikatokea. Sambamba na hilo, kama utakuwa umefuatilia update ambazo zinatolewa na bodi ya mikopo, wamesema watatoa yani namna ya kuomba mkopo utatoka, yani maelekezo ya namna ya kuomba mkopo yatatoka wiki ya kwanza ya mwezi Julai. It means na huwezi kuomba mkopo kama matokeo hayajatoka, kwa sababu utaomba mkopo kwenda shule, kwenda chuo gani? Utaomba mkopo uelekezwe nani gani? Kwa hiyo kama endapo bodi ya mikopo ina mpango wa kutoa maelekezo au kuruhusu watu waanze kuapply mikopo wiki ya kwanza ya mwezi Julai, it means matokeo yatakuwa yameshatoka. So naweza kusummarize au kufinalize kwa kusema kwamba matokeo ya kidato cha sita yatatoka wiki ya kwanza ya mwezi wa saba. Leo hii ni tarehe 29. So tuna tarehe 30, tarehe 1 na kuendelea. Kwa within the, yani ndani ya ile wiki ya kwanza ya mwezi wa saba kwenda wiki ya pili tayari matokeo ya kidato cha sita yatakuwa yametoka. Kwa hiyo stay tuned, waendelea kutembelea peji za NECTA ambao ndo ukurasa mama wa kutoa matokeo, lakini pia endelea kutembelea channel yangu kwa sababu mimi niko very close na hizi update kwamba endapo yatatoka mimi nitakuwa mtu pia wa kwanza kukufahamisha. The only date haiko officially ni lini, lakini mwaka jana ilikuwa ni Julai 5, lakini pia ni wiki ya kwanza ya mwezi wa saba. Same applies, mkopo watu wataanza kuomba wiki ya kwanza mwezi wa saba. Kwa hiyo huwezi kuomba mkopo bila kuona umefaulu kwenda kidato, kwenda chuo kikuu ndipo uweze kuomba. So ni kuhakikishie au ni kutoe wasiwasi kwamba matokeo yatatoka wiki ya kwanza au wiki ya pili ya mwezi wa saba. Kwa hiyo next week tu matokeo yanaweza kawa yametangazwa. Thanks for watching. See you next time. Is me Teacher D. Bye bye.